Wetu na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinubi na mkono wake, nawe utapona. Lakini ukienda mstari wa 17, basi Sauli akamwambia, vema, nitafutieni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi mkaniletee. Twende mstari wa 18. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemu aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. Na mstari wa 19 inasema, basi Sauli akampelekea Yese wajumbe, akasema, nipelekee Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo. Mstari wa 20, Yese akatoa punda na kuchukua mikate ya kiriba na divai na mwanambuzi, akampelekea Sauli kwa mkono wa Daudi mwanaye. Mstari wa 21, unataka upate concept ya kwamba unatakiwa utulie ujifunze kwa waliokutangulia. Basi Daudi akamwendea Sauli. Tunapata hapo concept. Daudi akamwendea Sauli ambaye wakati ule Sauli ndo alikuwa mfalme. Akasimama mbele yake. Unaona, akasimama mbele yake. Huyu Daudi ambaye alishatiwa mafuta kuwa mfalme akasimama mbele ya Sauli, mbele yake. Naye akampenda sana. Yaani Sauli akampenda sana Daudi. Na kwa nini alimpenda sana Daudi? Naye akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha zake. Tumepata hapo kumbe Daudi kabla hajawa mfalme alishawahi kutumika. Alikuwa anabeba silaha za Sauli. Sasa wewe ukikurupuka moja kwa moja tu kwenda kufanya kazi na hujajua hata kazi hiyo inakuweje, hujajua hata uteuzi ukoje, kwamba hiyo kazi inafanyaje, ni vizuri ukakaa ukajifunza kwa wale waliokutangulia kwanza. Naam, tumepata concept hapo ama tumepata jambo la kujifunza hapo kwamba aha, kumbe mtu anapopata uteuzi ama anapotiwa mafuta